Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iko katika hatua mbalimbali za kujenga kwa kiwango cha lami barabara zote zinazounganisha stesheni za reli ya SGR. Kwa sasa tumeanza na stesheni zote za kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma ambapo ujenzi wa reli ya SGR uko katika hatua za mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa mkoa wa Pwani, taratibu za manunuzi ya ujenzi wa barabara ya Mlandizi hadi Ruvu Station yani SGR kilomita 22 ziko katika hatua za mwisho. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge Mwakamo, mbunge wa Kibaha Vijijini kama ifuatavyo, yote kwa pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba hizi barabara zote zinazokwenda kwenye stesheni za SGR ni swala ambalo linatakiwa lifanyike haraka sana kama nilivyosema kwenye jibu la msingi, ili tusije tukawakwaza ama tukawakwamisha wananchi ambao wanatakiwa watoke kwenye barabara kwenda kwenye vituo vya SGR. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba tutakachofanya hapa, kwa sababu barabara hii ilikuwa haijasanifiwa, mpango uliopo ni sanifu jenga. Kwa hiyo watasanifu na kuendelea na ujenzi kuliko tungetumia ule utaratibu wa kawaida wa kusanifu alafu je ujenge. Kwa hiyo itaharakisha. Lakini swala la pili kuhusu fidia, Mheshimiwa Mwenyekiti, bahati nzuri ni kwamba hii barabara kilomita 22 kuna sehemu kubwa ambalo ni eneo la serikali, lakini ile sehemu ambayo ni wananchi, wakati wanasanifu yale maeneo yote ambayo yatapitiwa na barabara, tuhakikisha kwamba tunajenga, kwa sababu ni swala ambalo ni la haraka ili tusije tukakwamisha. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa Kibaha kwamba wakati tutakapoona barabara itakakopita, basi wananchi hao watalipwa hiyo fidia ili kupisha ujenzi. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba kilomita 25 ambazo ni maingilio tulishamkabidhi mkandarasi, na unamhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba tayari mkandarasi huyo ameshaelekezwa aanze kazi haraka iwezekanavyo, na hasa baada ya mvua kukatika, kwamba aanze kujenga hizo kilomita 25 ambazo kwa kweli baada ya mvua pamekuwa na changamoto kubwa sana, kwani barabara ilikuwa imeharibika. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Hii barabara ya Holili Tarakea wenzao wanaita Lower Moshi tayari ishakamilishwa usanifu wa kina. Bahati nzuri mimi nimetembelea, hata Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ametembelea, na tuko kwenye mpango wa kuianza hiyo barabara kwa kipande kuanzia kwanza na kilomita 10. Kwa hiyo nimhakikishie mbunge na mbunge wa jimbo kwamba tayari tumeshaingiza kwenye mpango na tunaanza kuijenga kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba hiyo ahadi ilikuwa ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 na Mheshimiwa mbunge amekuwa akifuatilia. Nadhani Mheshimiwa mbunge anafahamu kwamba hatua ambazo tunakwenda kuzifanya ni kwenda sasa kuifungua hiyo barabara kama ahadi ya Rais ilivyokuwa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli serikali yaahidi na tulishaanza na hii barabara Mheshimiwa Mwenyekiti, tunategemea tuijenge yote, lakini kwa sasa tunakwenda kujenga, tunaendelea kujenga kwa awamu na tutaendelea kufanya hivyo wakati tunatafuta fedha ili kuijenga hiyo barabara yote hizo kilomita kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, vivuko vyote ambavyo barabara zinakutana na SGR, ni kweli kwamba barabara zimeshajengwa ama madaraja yameshajengwa. Tumeshawasiliana na wenzetu wa uchukuzi kuhakikisha kwamba wakandarasi wale ambao wamejenga barabara iko pale Bahi lakini iko hapa Mkonze, kuhakikisha kwamba wanarudisha kwenye hali ya kawaida na hasa kuweka lami. Kwa hiyo niwahakikishie Mheshimiwa mbunge tulishaiona na muda si mrefu watarudishia lami ili kufanya maeneo yale yasiwe hatarishi kwa watumiaji wa barabara. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka huu wa fedha na hata kama Mheshimiwa mbunge ataona bajeti yetu, tumetenga kuanza kuendelea na ujenzi wa barabara hiyo kilomita 30 ndio zimetengwa kuanza mwaka huu wa fedha ambao tunaoendea. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.